Florent Ibenge amemwaga maua yake kwa Musa Balla Conte, uwezo mkubwa sana, passing skills, kiungo wa kisasa, kiungo katili, kiungo mgumu, kiungo asio na huruma, kiungo mgaragazaji, kiungo mbanangaji, kiungo mbanagazaji. Yaani unaweza kutumia kauli yoyote ile kumwelezea Musa Balla Conte. Sasa hapa utamsikiliza Florent Ibenge namna ambavyo amemwaga maua yake juu ya uwezo wa Musa Balla Conte na performance yake nzuri ambayo imejieneza na imeshiba. Ujue nikwambie tu kwenye 100% ya mashindano ya Mapinduzi ambao Young Africans wameshiriki, 75% ni ubavu wa Musa Balla Conte. Young Africans kuna mahali palikuwa hapapo sawa kabisa. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza kweli, kina Pacome wana uwezo wa kuchukua mipira nini, lakini hawana ubunifu zaidi. Musa Balla Conte ameudhihirishia umma kwamba yeye sio mchezaji wa mchezo mchezo, yani sio wa kuokota, ni bonge moja la mchezaji, yani ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa kinoma. Yani Musa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao huwezi ukawataja kwa sauti ndogo, taje kwa heshima kabisa. Sasa Florent Ibenge kumbuke, anajua ni master sana wa mechi, anazielewa vizuri mechi, anazielewa mitikasi za uwanjani. So alichokizungumza kuhusu Musa Balla Conte, watu wengi wamefurahi, wamempigia makofi sana Florent Ibenge na kusema kwamba huyu ni kocha wa boli na anajua mpira, anafaa aendelee kuwa nchini Tanzania, kwa sababu Watanzania wengi sana walishamkatiaga tamaa Musa Balla Conte na wengi sana washamuona kwamba Musa Balla Conte is nothing and others said that Musa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao performance zao ni za kitoto sana, yani hawana uwezo mkubwa. Sasa things which is good ni kwamba amedhihirishia umma kitu kizuri, amedhihirishia umma kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, kiwango chake kikubwa, uwezo wake ni mkubwa. Sasa Florent Ibenge anasema kwamba aliposhuhudia Dakit fundi kutoka Mali, aliposhuhudia James Akaminko kutoka Ghana na Himid Mao Mkami kutoka Tanzania, viungo hao wote makatili anawategemea walivyomezwa na Musa Balla Conte, basi akasema kilichobaki ni wao kucheza kwa kutumia mbavu za pembeni. Ilikuwa ngumu kucheza pembeni kwa sababu tayari Young Africans wanaye Shadrack Boka anakaba vizuri, wanaye pia Israel Patrick Mwenda anakaba vizuri. Isingekuwa rahisi sasa kwa Azam FC kuweza kupata goli au kushambulia kwa sababu tayari mianya yote au milango yao yote imeshikiliwa. So kitu kikubwa ambacho walikifanya Young Africans waliweka utegemezi kwa Musa Balla Conte. Yeye ndio ambaye alikuwa receiver wa matatizo yote ya Young Africans, na ameclear, ametembea kila eneo la uwanja, amezunguka kila eneo la uwanja na ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa viwango vya namna gani. Kwenye performance ambayo ametoa Musa Balla Conte, kiukweli nadhani ni fundisho kubwa sana kwa vilabu vingine au kwa wachezaji wengine. Nadhani ilikuwa ni matter of time. Ndio maana mimi kuna kipindi nilisema kwamba Young Africans wanataka wamtoe Musa Balla Conte kwa mkopo kumpeleka Black Stars, lakini pia wanataka wampeleke Mohamed Doumbia. Hivi wanawaelewa vizuri hao wachezaji au wao wanasimuliwaga? Kwa sababu unapomtaja Mohamed Doumbia, unapomtaja Musa Balla Conte, unataja watu wakubwa. Balla Conte amecheza klabu ya Waarabu. Mwarabu kuachia kiungo ni kazi ngumu, hawezi kuriski timu yake kama hakuamini hata siku moja. Lakini Balla Conte alikuwa katika dimba la pale. Tumeshuhudia ni wachezaji watatu tu weusi ambao waliwahi kupewa dimba la na Waarabu. Tumeshuhudia Aliou Dieng ambaye anacheza pale Misri Al Ahly, tumeshuhudia Mohamed Zougrana anacheza MC Alger na Balla Conte ambaye alikuwa anacheza SS Sfaxien. So Ibenge amesema hayo kwa kuamini kwamba uwezo upo tu na wachezaji wana uwezo. Young Africans ni timu kubwa, kwa hiyo imetumia ukubwa wake.